Hawajakutana na watu ambao wamejiajiri, lakini tukitengeneza wigo wakakutana na watu ambao wamejiajiri, watapata namna ya kufahamu na kufikiri tofauti, watapata kutambua uwepo wa fursa ambazo tayari zimetumika na vijana wengine. Itawasaidia wao kubadilisha mtizamo. Kama walifikiri kwenye mazingira wanaoishi hakuna sehemu au fursa ambayo inaweza ikatumika kuwawezesha wao kujiajiri, aidha wakiwa wanaendelea kusoma vyuoni au baada ya kuhitimu, akipata nafasi ya kukutana na vijana wenzake kupitia meza duara, tutapata vijana wengi ambao watatambua fursa zilizopo kwenye mazingira, lakini hata ni kwa namna gani wenzao wamefanya ili kuweza kujiajiri. Lakini pia ni platform ambayo inatoa nafasi ya moja kwa moja vijana kuongea na viongozi wa taasisi za umma. Leo hapa watu wameongea na TanTrade moja kwa moja, lakini TanTrade ndio muhimili mkubwa sana wa biashara. Lakini sasa mtu akiwa chuoni au akiwa anafanya shughuli zake anaweza sio anafahamu ni nani anayerasmisha au anayeweza kumsaidia yeye kupata soko la shughuli anayoifanya au uzalishaji anaoweza kufanya. Kwa hiyo hii ni platform ambayo inafungua wigo wa wazi wa vijana kuweza kufahamu ni maeneo gani kwa taarifa halisi na uelewa thabiti, ni kwa namna gani serikali inatengeneza fursa kwa vijana, ni kwa namna gani taasisi binafsi na idara zingine zinavyoshiriki kwenye kuibua fursa za vijana zinazowawezesha wao kujiajiri. Ni programu ambayo ni endelevu. Tunatarajia kadri muda unavyoendelea taasisi za umma kama vile SIDO, TBS, idara za maendeleo ya jamii, TanTrade na mamlaka zingine ambazo katika mifumo yao ya uendeshaji na ufanyaji kazi ina support na kusaidia upatikanaji wa fursa za vijana kujiajiri, waweze kuwa ni sehemu ya mijadala. Kukaa na kuzungumza, kubadilishana uzoefu kunatengeneza wigo ambao kwa wakati fulani tusipotengeneza, inafika kipindi kijana na mawazo yake, taasisi ya umma inayomsaidia ina mawazo yake, hawapati nafasi ya kukutana pamoja kuulizana kwamba sasa wewe ni TanTrade, mimi ni kijana nahitimu chuo mwakani, naweza nikafanyeje kupitia huduma zilizopo TanTrade. Kukosa taarifa sahihi na uelewa mzuri kunaondoa ule uhusiano rafiki ambao ungeweza kuwepo kati ya wadau, taasisi za umma na vijana, ambao tunaamini kwamba hii platform inaenda kutengeneza wigo mzuri zaidi. Ni program ambayo tunaianza leo kwa mwaka 2023 na itakuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi hapa hapa Chuo Kikuu Huria, na tunatarajia katika kukutana mara moja kuwe kuna sura tofauti. Tutakuwa na wakati ambao vijana wataonesha bidhaa zao na huduma wanazozifanya katika kuongeza wigo wa kufahamika, lakini na kupata masoko mapya. Tutakuwa na sessions kama leo ambapo wataalamu wenye uzoefu na wanaotoa huduma kutoka kwenye idara mbalimbali wanatoa elimu na kuelekeza vijana na kuwapa taarifa sahihi kwenye maeneo yenye uwezo wa kuwasaidia wao kukua kibiashara, kiuchumi na katika kufikia malengo yao. Tutaendelea kuimarisha msingi wa kushirikiana na idara za maendeleo ya jamii katika kuona ni kwa namna gani zile fursa zilizopo za vijana wao wanapata nafasi ya kukutana na vijana wenzetu. Idadi imeanza kuwa tuseme leo imeanza idadi ndogo, lakini tunaamini kadri linavyoendelea kila mwisho wa mwezi kama plani ilivyo mpaka Disemba, tutakuwa ni platform yenye nguvu kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, na tuna uhakika kwamba itakuwa ni platform yenye tija, kwa sababu tutakuwa ni vijana wenye nidhamu, wenye kufikiri kwa kuwajibika, tusiofikiri kwa kutafuta nani wa kumlaumu, na badala yake tunafikiri kwa kutafuta kuelewa kwa usahihi, ili uelewa wetu tuweze kutumia kwa ufasaha, tuweze kufikia maendeleo binafsi, tusaidie kutatua changamoto za kijamii na kuchangia pato letu la taifa. Kwa utangulizi mfupi, hicho ndicho ambacho kimetufanya tukutane leo hapa Mheshimiwa. Kama itakupendeza, yule aliyekuwa anamalizia anaweza akamalizia kuwasilisha, then baada ya hapo tuweze kukukaribisha kwa ajili ya kutuongoza kwenye ratiba yetu. Asante sana Mheshimiwa.